Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi hapa tena kaka yenu nimekuja hapa na njia nyingine ya tatu ya kuweza kuingisha maroho ama kuweza kusababisha na kuteremsha maroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni njia ambayo imewezeshwa kuangusha wanaume wengi. Hapa wanawake wengi hawaanguki, lakini wanaume wengi hapa ndo tunashikwa. Wanawake wengi tumeweza kuona kwamba wanashikwa kwa njia ya pili ambayo ni kusikia, kwa sababu sikio nimekuja kugundua kwamba ni njia moja inakaa kama womb, ni ambayo inabeba chochote unachokisikia ni chochote unachokilea. Bwana Yesu asifiwe. Nao hii njia ya tatu ni njia nyingi, ni njia moja yao ambayo imenyang'anya wanawake wengi ndoa, na ni njia nyingine ambayo imepewa wanawake wengine ndoa. Haleluya! Na hii njia imetega sana wanaume, imetega sana vijana, imetega sana watu wenye misuli. Haleluya! Na kwa kweli familia kusimama ndio lazima baba asimame, familia kuendelea mbele lazima baba asimame, familia kukaa na mwelekeo lazima baba na mama washikane na waweze kusomesha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani ameweza kuona kwamba hawezani na vijana kwa kuleta dini zingine. Amejua kwamba kuleta vijana lazima atumie kitu ambacho wanapenda, ambacho ni kitu ambacho wanapenda vijana. Kwa kweli vijana kama sisi wanaume tunapenda sana macho. Mwanaume bila macho anajihisi kama hayupo tena. Mwanaume bila macho anajihisi tena ni kama chaguo aliyofanya ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Now hii ni njia ambayo shetani ameitumia kututega sisi wanaume, kutoa vijana wengi kutoka madhabahuni, kutoa washirika wengi kutoka kanisa. Wamenyang'anya watu wengi ndoa, wameharibu watu wengi ndoa, lakini katika hii njia ndio njia ambayo tena imeweza kuleteshwa tena wengine kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand me. Shetani na kamati yake yote ikakaa pamoja, ikashirikiana pamoja, ikasema sasa nataka niharibu hawa vijana akili, kwa sababu manukato ya kesho na mafanikio ya kesho ni vijana. Kwa kwetu tunajua kwamba vijana ndio kanisa ya kesho. Akaamua kuharibu vijana ama wasichana kwa hali ama wanawake kwa hali ya kusikia, ndoa zikavunjika. Na sasa akaamua sasa kuharibu vijana. Anaharibu vijana kiaje? Kwa hii njia ya tatu. Njia ya tatu ni macho. Macho ni chombo kidogo sana unapokiangalia, lakini ni chombo muhimu sana kwa kila mwanaume. Shetani amekitumia aje? Ametumia wanawake sasa katika hali ya macho kuharibu wanaume. Tuelezana hapa, acha nieleza. Akatumia njia ya kwanza, akaleta wanawake wenye dimpo. Haleluya! Akaleta wanawake wenye dimpo. Nataka tukimbiana pamoja, alafu muda tukifikana, tukipatana kule madhabahuni, tutaelezana zaidi na tukapatana hii kitu zaidi. I want here we are just paralyzing, we are not paragraphing. Haleluya! Now tukapatana akapata njia moja ya kushika sisi wanaume ni kuleta wanawake wenye dimpo. Akaleta wanawake wenye dimpo, wote ambao walikuwa wana dimpo wakaharibu ndoa zao, wakaanguka ndoa zao, wengi wakaachwa, wengi wakatibrekiwa. Hapa ndio tulipata vifo za watu wengi, hapa ndio tulifanya vifo za wasichana wengi. Oh, nimejipa kwa hali na mali, nimejitoa katika kila jambo, lakini mwishowe ameniacha, mwishowe amenitumia tu, ameniacha. Ni kwa sababu tu shetani alikuwa anajua kwamba hapa kuharibu hii kitu, mafanikio ya kesho, kijana kuharibu akili zao kijana, kwa sababu nimeona destiny yao kijana ni kubwa, lazima niharibu haya mafanikio yake. Mafanikio yake ni mwanamke, mwanaume wake, mwanamke wake, mke wake. Na akaleta mwanamke mwenye dimpo. Wote wengine walikuwa na dimpo, hawakuwa na ndoa, wakapata ndoa ya ambayo iliingisha maroho. Lakini iliingisha maroho sana kwa wanaume ambao waliweza kupoteza vitu za maana, wakaingisha wengine ambao wana maono. Wanaume tulipoteza, no, sio tulipoteza. Wanaume wengi wanapoteza wanawake wenye maono. Haleluya. Wanapoteza wanawake wana maono kwa kuwezeshwa kuongozwa na macho. Nataka hapa tuelewane vizuri. Wa kwanza alipoleta mwanamke mwenye dimpo, wengi walipata ndoa, wengine kwa kweli wakapatazwa na ama wakapoteza ndoa zao. Njia ya pili tena shetani akatumia na kamati yake yote, kaja na wanawake wenye mwanya. Mwanya hapa, mwanya. Nao watu ambao mama hapa ilikula mama kanisa sana. Wote ambao wana mwanya kanisani wakapotea. Wote ambao walikuwa wanachumbiana kanisani ili waweze kufanya ndoa kesho, lakini hakuwa na mwanya, kijana akapoteza akili, akapoteza zingine. One two, akaanza kutembea kule nje kutafuta wenye mwanya. Shetani akajua hii ni njia nyingine baada ya kushika hawa vijana, akaharibu akili nao kijana tukaacha ministry ikaanguka, ministry ikafanya vile ilikuwa, ndoa zikavunjika. Kwa sababu gani? Wanawake wenye mwanya. Wanawake wenye mwanya wakuja wakatawala, wakavuma, wakatawala kila kitu ni wao, wakatawala kila kitu ni wao, wakasema kila jambo ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakuja, unajua kama ninachokiongea ni ukweli.
Alafu la tatu, shetani tena akakuja akasema, wanyawanya hawa nimewashika, na kwa kweli hapa wametulia, ndoa imeanza kuungana tena. Akaamua tena kuharibu akili, akaharibu akili kwa namna ya tatu, kaleta wanawake petite, wanawake wembamba. Haleluya! Akaleta wanawake wembamba, wote ambao wamejaliwa na matope wakapoteza ndoa zao, wote ambao wamejaliwa na mwili wakapoteza ndoa zao, wote ambao hawakuweza kufanikiwa na kukaa mwili mdogo ama kuwa wamebarikiwa na miili kubwa kubwa wakapoteza ndoa yao. Hapa ilikula wa makanisa wengi. Kwa kweli, acha nikwambie, huduma hapa ndio ilivunjikanga nyingi kanisani. Hapa ndio huduma ziliweza kuparamaka sana kanisani. Kwa sababu gani? Wanawake wembamba walichukua mamlaka. Akakuja na njia nyingine ya nne, nisikize. Nisikize hapa, akakuja na njia nyingine ya nne, akaleta wanawake wenye nyashi. Haleluya! Na vijana wote kanisani wakaanza kutafuta mademu wenye nyashi. Uko hapo unataka kuoa kesho, unatafuta mwenye nyashi. Haleluya! Akaanza kuvuruga akili, kijana nisaidie kufanya kazi, uko kazi unatafuta juu nyashi, akili yako tu unatafuta nyashi. Bwana Yesu asifiwe. Akatuvuruga akili tena, akatusambaratisha tena. Wanawake wote wenye tabia nzuri, wenye maono ya kesho, ambao hawakuwa na nyashi, wakapoteza ndoa zao, wakapoteza wanawake wao, ambao vijana wengi ambao walipata wanawake wenye maono na wenye mafanikio ya kesho wakapoteza vitu ambazo ni za maana kwa maisha yetu. Na kwa kweli acha nikwambie, kuna vitu viwili, kuna vitu zingine viwili hatuwezi patana mara ya pili, hatuwezi patana nao mara ya pili. A destiny helper. First in destiny helper, mtu ambaye amekusaidia kutoka zero to somewhere, na mwingine wa pili ni partner, you will never get the second one. Kama si wako, kama ushamtupa ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena akaleta njia nyingine ya tano, akaleta mabinti wa 2000, mabinti wa 2000. Hao mama angu we, wakaribu wasichana wengi, wakaribu hadi ndoa za baba zao, wakaribu hadi ndoa za mama zao wengi. Kwa kweli hapa ndio tulikuweza kuona tumeona baba analana mtoto wake, tumeweza kuona baba anafanya vasingaumbwe na mtoto wake, na hii tunakuja kuona ni shetani amevuruga akili za wanaume, shetani amevuruga akili za wanadada. Amefika mahali hadi mwanadada bwana ni wa 2000 amevaa vitu vingine hata vieleweki. Nia yake kubwa ni kufaulu katika kuwezesha na ama kunyang'anya wanawake wengine wanaume. Najua hapa mnakubaliana na mimi. Kwa kweli ndoa nyingi zimelia kwa sababu ya wasichana wa 2000. Ndoa nyingi zimelia kwa sababu ya wasichana ambao wamelelewa kwa kuita mami, dadi, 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 dadi. Mtoto hadi ako na 18 years by the way na bado anaenda kuitwa kama mami. Mtoto ako na 13 years but anaenda kuitwa baby, baba, nini, watoto wa 2000. Wameharibu vitu vingi, ndoa nyingi zimevunjika kutoka hapa. Shetani ametuvuruga akili, ametuwezesha, anajua kwamba kabisa ana wanaume kuwaangusha ni kuwaangusha katika kupoteza maono. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefunja ndoa hadi za mama zao, wengi wamefunja ndoa hadi za baba zao. Hawa watu kwa kweli Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tukili haya my friend. Kwa kweli hii vitu ambavyo vinatendeka, wengi wanaweza ona ni vitu za kawaida, lakini ni dunia inaendelea kuisha, ni shetani na kamati yake anaendelea kufaulu. Haya yote yametokea sababu tu ya kupoteza fahamu, na pia wanaume wakose wake wenye maono, wabaki kuwa mazuzu, wabaki kuwa mazuzu. Mwanaume tubaki kuwa tu every now and then unafanya mjengo 8 year, unafanya mjengo 8 weeks, unanunua kiatu cha 4500 yote umefanya. Akili ya zuzu, ili hali kupendekeza mwanamke mwenye nyash, kupendekeza mwanamke petite, kupendekeza mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe, tumepoteza. Acha nikwambie, unachokiona fiche, kama huwezi kiona katika wazi, jua kinakupoteza. Unachokiona katika fiche na kama huwezi kileta katika wazi, kinakupoteza. Vijana wengi tumepoteza fahamu. Declare and declare, Lord, we come unto you, Father. We can never be distracted. We can never be distracted in the mighty name of Jesus Christ. Whatever we are going to grab, oh Father, let it be a thing that will always uplift us in the mighty name of Jesus Christ, God who is in heaven. In the mighty name of Jesus Christ in heaven, we pray and believe. Amen. Pendwa, kama uko pale na bado hujaokoka na kuweza kuwezesha bado, okoka. Okoka. Tupatane madhabahuni tuongee mengi. Asanteni.